Sumu ya Penzi ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Nilikwambia labda tupige story na Belle 9 tufahamu machache kuhusiana na ngoma hii na safari yake ya mziki pia. Belle 9.
Yo, inakuwaje bro?
Shwari, mambo vipi?
Eh bana, kama kawa ndugu yangu, niambie.
Da, freshi sana. Kwanza nafurahi kukupata kwa sababu nakumbuka kipindi unafanya kazi Sumu ya Penzi Masogange katunatoka, mimi nilikuwa shule na nilikuwa ni shabiki yako na kufuatilia. Leo nafurahi kupiga story na wewe Belle 9.
Eh bana, karibu sana. Mimi ni moja kati ya wasanii wachache ambao tumefanikiwa kufika hapa kwa sababu ya radio. Kwa hiyo nikisikia simu ya radio huwaga always naheshimu. Yeah, kwa hiyo mimi pia najisikia furaha kuona bado tunaweza kusapotiana katika namna moja ama nyingine.
Sawa sawa. Okay, hapa kwetu bana tuna mchongo unaitwa TBT kwa maana ya kuwakumbusha pia vijana sehemu ambako tumetoka. Unajua kuna hii new generation wengi sana wanaweza kawa wanamfahamu Belle 9 kuanzia katikati, labda kuanzia mwanzo hawajafahamu. Nataka tufahamu kuhusiana na ngoma hii ya Sumu ya Penzi ambayo tunaamini ndio ilikutambulisha Belle. Kuna baadhi ya watu wanaamini Belle 9 ulitoboa ghafla sana, ni ngoma moja ukaenda mjini na ikafanya vizuri. Natamani tufahamu kuhusiana na aso zako mpaka tunaifanya hii ngoma na inaenda pia.
Okay, ni dedication kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na vitu viwili. Kwanza maisha yalikuwa magumu kwa sababu mimi natoka mtaa, yani mtaa, familia ya kawaida, mtaa wa kawaida uswahilini kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuona vitu vizuri, lakini tulikuwa hatuna. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni ile haswa kusema tunatamani kubadilisha maisha, kuishi vizuri au kuishi katika level ambayo tunatamani. Kwa hiyo hicho kilipelekea sana mimi kuweza kudedicate muda wangu kwenye muziki. Yes, tuliacha mambo ya shule, tuliacha kazi, tuliacha vitu vingi, tukaamua kuweka muda kwenye muziki na hatimaye Mungu akasikia maombi yetu na ndio ikatokea kama hivyo. Kwa hiyo production, marafiki, watu wa karibu wengi walitusupport, lakini sio 100%, lakini haikuwahi kutukatisha tamaa. Kwa hiyo kwa ufupi ni mtoto wa pili wa familia ya watoto watatu, na nilikuwa napenda muziki na ni kitu ambacho mama yangu ndo nilikuwa kama niko inspired naye, kwa sababu yeye anaimba kwaya, lakini hata nyumbani pia alikuwa anapenda kuimba imba akiwa anafanya kazi zake. Yes, so that is my background. Na 2008 huo wimbo ndo ulianza kuchezwa kwenye simu kama ringtone, lakini pia nikaanza kusikia kwenye radio station baadhi bila video. Kwa hiyo yeah, ni rekodi ambayo kiukweli mpaka kesho inabaki kuwa classic na ni kumbukumbu kubwa, na nikisikia kitu cha kwanza kinachoclick nakumbuka connection ya maisha kabla ya kuwa star na baada ya kuwa star.
Okay. Watu waliona tu Belle Amelaize na ngoma hii hapo. Najua kipindi kile watu walikuwa wanaamini ili utoboe kimziki lazima uende Dar es Salaam nadhani. Lakini kwako wewe umetobolea Morogoro na studio ilikuwa Morogoro. Ilikuwaje pia kufanya ngoma Moro na kuamini kwamba tunaweza tukafanya na tukaondoka pia?
Of course, kwa mazingira ya kipindi kile hata hapo Morogoro wenyewe production mimi sikuwa na uwezo wa kulipa. Kwa hiyo unaweza kwa imagine hata nauli tu ya kwenda Dar mimi sikuwa na uwezo nayo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia kwamba okay, kurekodi Dar ndo unaweza kutoka, lakini kwa nyumbani au kwa karibu yangu naweza nikadili na nani anaweza kunisaidia. Kwa hiyo production ilikuwa nzuri, nikasema in any means mimi natakiwa kurekodi. Yes. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo. Kwa hiyo hata wangesema kurekodi ni Dodoma, bado ingekuwa kazi kwangu mimi, mazingira hayakuwa rafiki kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ufanye kwa sababu hauna pesa.
Yaani ilikuwa hakuna option, yani ilikuwa lazima nidili na kitu gani kipo karibu yangu na kinaweza kunipeleka, japokuwa stories za kwamba lazima urekodi Dar zilikuwepo, na ni kweli production nyingi za Dar kipindi hicho ndio zilitoa wasanii wengi na zilikuwa heavy, na hatukutaka kufuata sana mfumo, sio kwa sababu tulikuwa tulipenda, lakini ni kwa sababu ilikuwa hakuna namna, yani uwezo haukuwepo wa kuweza kusema unaenda Bongo Record au MJ Record, ilikuwa hatuna uwezo huo. Hata rekodi yenyewe hiyo ya Sumu ya Penzi mimi sikuilipia, producer alipenda tu uwezo wangu ndo akanipa record. Kwa hiyo haikuwa tena in terms of business, ilikuwa ni kwa sababu ya ukaribu wangu na producer, kwa sababu nilisha notice kwamba ni mtu ambaye anaweza kunisaidia. Kwa hiyo nilitengeneza urafiki kabla ya kazi.
Ilikuwaje kwenye upande wa promotion kipindi hicho? Promotion ilikuwaje? Maana saa hizi naona wasanii wanahangaika sana kwenye kupromote kazi.
Kwa kipindi hicho mwenyewe unasema ulikuwa una pesa, ilikuwaje kufanya ngoma ipromotiwe kwenye radio, kusambaa na vitu kama hizo?
Mimi nadhani ni mapenzi tu ya wadau ambao walikuwa wana nguvu kwenye media house. Walipenda wimbo, walipenda production, walipenda content. Yaani mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao nikisema niliweka nguvu yote kwenye media uongo. Ndio maana huwa naheshimu, kwa sababu mimi nilipokelewa bila sababu yoyote yani. Watu walisema tu wimbo mkali, wimbo ukaanza kuchezwa.
Okay. Baada ya hapo pia ukaja ukafanya ngoma zingine na zenyewe zikaenda zikafanya fresh, lakini kwenye hii Sumu ya Penzi nakumbuka ilikuja Masogange ikampatia jina pia Agnes Masogange ikampa na jina.
Yeah.
Na hizi kwa wasanii wa zamani kidogo naona ilikuwa hadi kwenye movie msanii akiingia kwenye cast fulani anabatizwa kabisa na lile jina. Mara baada ya Masogange imekuja imefanya vizuri, natamani pia hii gap ya Sumu ya Penzi kwenda kwenye Masogange na ngoma zingine pia.
Unasema?
Nasema wakati umefanya Sumu ya Penzi imepokelewa mtaani, ilipokelewa yenyewe bila mwenyewe hata kufahamu, kwa sababu watu waliamua kusupport tu. Baada ya hapo ulikuja ukafanya ngoma zingine ambazo zilifanya vizuri kama Masogange vile, na Masogange yenyewe kaja kampatia jina yule video queen wako akaitwa Masogange vile vile. Hapo kutoka kwenye Sumu ya Penzi kwenda kwenye hatua nyingine pia nako ilikuwaje?
Yeah. Bahati nzuri mimi ni msanii ambaye ni kama nilihamia studio tu. Kwa hiyo baada ya Sumu ya Penzi kutoka, tukutaka kupoteza muda. Masogange ilikuwa imesharekodiwa, Wewe ni Wangu ilikuwa imesharekodiwa, kwa hiyo tukatoa yani back to back. Kwa hiyo hiyo pia nadhani ilinisaidia kuingia kwenye marketing kwa wepesi. Kwa hiyo yeah, kurekodi muziki kuwa nao ni kitu chema. Kwa hiyo that's why mimi hata sasa hivi unaweza kukutana na mimi nikasikiza muziki hata 200 ipo tu, yani huwa napenda kurekodi kwa sababu anything can happen anytime.
Okay. Kwenye kuandika ilikuwaje Belle? Kuandika ulikuwa unaandika mwenyewe au kuna company ulikuwa unaipata kuandika? Maana ulikuwa unaandika maandishi makubwa sana tofauti na umri wako ulivyokuwa kipindi hicho.
Kama ninavyosema ni maisha, lakini pia nilikuwa siko nyuma kwenye kujifunza. Nilikuwa nasoma sana vitabu vya tamthilia, unafuatilia, unasoma vitabu, unafuatilia series kwenye TV. Kwa hiyo hayo mambo ndo yalitengeneza huo uandishi, kwa sababu nilikuwa niko na details za mambo mengi tofauti, especially kwenye upande wa mapenzi.
Nakumbuka pia kipindi hicho sisi tunasikiliza radio, ilikuwa ni Radio Free, wakawa wanashindanisha nani mkali. Alikuwapo ni Belle 9 na Diamond Platnumz kwenye ile ngoma Kamwambie. Wakawa wanashindanisha pale Radio Free, lakini mwisho wa siku pia wakaja wakasema bwana Belle wakati mwingine ameng'ang'ana sana Morogoro, hataki kwenda Dar es Salaam. Yaani ni mtu ambaye ameng'ang'ana sana kukaa Morogoro, hajahamia mjini na vitu kama hizo. Inaweza kuwa pia ni sababu ya kumkwamisha Belle asiendelee kusumbua mainstream na vitu kama hizo. Nataka kujua ukweli kuhusiana na hili la wewe kukaa Morogoro na uhusiano gani pia kushindwa kupromote kazi kwa nguvu kubwa kama vile ambavyo tumeona Diamond ameenda amefanya makolabo na wasanii wa Nigeria na vitu vingine. Maana mtaani stories zilikuwa ni kwamba Belle anang'ang'ana kukaa Moro.
Of course ilikuwa hivyo na ulikuwa ni wakati ambao ilitakiwa kuwa hivyo. Experience na mambo ambayo yalitokea ni mambo ambayo tuseme yalipita tayari, lakini hizo zote ni ndio hizo tuseme kama yani wanasema linapotokea tukio kubwa stori nyingi zinakuwepo ndani yake. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya stori ambazo zilitokea, lakini kulikuwa hakuna ukweli wowote kwamba ukiwa Morogoro huwezi kufanya promotion.
Sawa Belle, mimi nashukuru sana. Najua kwa sasa tuna marafiki. Hivi marafiki ndio wanafunga mwaka?
I'm not sure.
Tutegemee tutapata goma muda wote pia, maana bado imebaki mwezi mmoja na siku chache.
It's just a 50-50, sitaki kupromise, lakini yeah, ibaki kuwa hivyo yani, lakini sitaki kuahidi kwamba I will do something.
Sawa Belle, mimi nashukuru kwa time yako. Kama una jambo la kuongea na mashabiki zako unaweza kusema nao hapa. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kujua Sumu ya Penzi na vile ambavyo ulianza.
Kikubwa ni shukrani tu, nashukuru kwa kuweza kunisapoti mpaka hapa. Tuendelee kufuatiliana kwenye mitandao huko, Belle 9 TV Instagram, Belle 9 Twitter, Belle 9 fan page pale kwenye Facebook, ili tuendelee kujua nini kinaendelea.
Kitu kimoja umenikumbusha kuhusiana na kufuatilia kwenye digital platform huko. Mfano kama hizi ngoma Sumu ya Penzi kwenye digital platform hamna. Sana sana unaweza kaipata YouTube alafu nakuta haipo kwenye account za Belle, yani kuna watu ambao wameupload. Hivi hili limekaaje?
Hilo ni tatizo la kitaifa, ni kitu ambacho kinataka muda mzuri wa kuweza kushughulika nacho. Kwa hiyo nadhani IT wangu wanafanyia kazi swala hilo.
Eh bana, poa, nashukuru.
Huyo ni BELLE 9, nilikwambia bwana tutapiga naye story kuhusiana na ngoma yake ya Sumu ya Penzi, lakini pia vile ambavyo mwanetu alitoboa. Unajua wasanii wa zamani kama walikuwa wanaenda kizalizali hivi. Yaani ukipiga story na wengi, mtu alikuwa anafanya ngoma wakati tumezungumza na Bushoke hapa. Bushoke anatuambia kwamba alifanya ile ngoma ile ngoma yake ilikuwa ya Mume Bwege. Baadaye amekaa maskani anashangaa tu, jamaa zake wanamwambia oya, goma lako la Mume Bwege noma sana. Yeye mwenyewe akawa haelewi Mume Bwege ndo goma gani, kwa sababu hakuipatia jina la Mume Bwege. Mume Bwege walipatia washikaji tu radio na vitu kama hizo. Mwisho wa siku mwenyewe akawa anashangaa, ngoma ikaenda mtaani ikafanya vizuri. Unamsikia BELLE 9 hapa naye kwambia mimi niliamini katika studio, nimerekodi tu studio nasikia ngoma redioni na vitu kama hizo. Lakini this time around mziki umebadilika huko vile. Hiyo Sumu ya Penzi ya BELLE 9 tunaisikiliza hapa au vibana kwenye TBT siku ya leo.
TBT.